Sasa kwa ukweli mumeona mambo ya Riggy G. Mambo ya Riggy G mumeiona na hivyo imehappen ndio ilikuwa ihappen. Juu majaji walikuwa wameongeleshwa na Ruto na wakahaishwa sana na wakaambiwa mtaenda mkiendaga hii kesi mkikata vibaya na mjaribu. Na hivyo hivyo my friend ndio wamefanya. Na ndio nawaambia Wakenya, hawa majaji msiwaamini kwa jambo lolote. Hawa majaji ni kitu bure my friend. Hawa majaji wote wako pande ya Ruto. Lakini unasikia hii ya Ebola majaji walisimamisha na bado serikali inafanya hivyo. Hii ya Riggy G mumekata vile mumekata na itafuatwa hivyo mumesema. Ndio mkubali jaji huwa ni Ruto. Hii ya Ebola mbona hawajasimamisha? Na nyinyi mlisema isimamishwe. Lakini hii ya Riggy G hivyo mumeamua kutakuwa hivyo. Kwa hivyo nyinyi iko pande ile mnaangalia, na ndio nawaambia nyinyi majaji, nyinyi ni Ruto, na sikudanganyi 2027 nyinyi majaji mtaletea nchi shida, mtaletea nchi shida. Juu hata ile kesi yoyote hiyo 2027 itaenda kotini, hakuna vile tutakubali. Wacha ile itazaliwa tunyonyoshee hapo, hakuna vile tutakubali. Juu itaenda huko mkate vile hakuna, mwi judgment vile hakuna. So sasa wacha kaumane, wakuserenda akuserende, wakutoroka Kenya atoroke Kenya. Juu sasa tumeona nyinyi muko pande ya Ruto, na ndio unaona kwa ukweli wa Kenya, Ruto sasa ndio kila kitu hii Kenya, ndio kila kitu. Akisema right, wabunge wote wanafuata right. Na ndio unaona kila kitu huku Kenya, mpaka mabarabara, mpaka nini, hakuna vile mnaambiwa inajengwa na pesa ngapi na hata hiyo pesa imetumika aje. Hakuna kitu mtasikia hata moja. Ruto sasa ndiye anaongea. Hata hao majaji waliambiwa mujaribu, mujaribu kidogo, mwende mkiendaga kabisa. Juu yeye ndio kila kitu my friend, yeye ndiye amekuwa Mungu mpaka ya wabunge, na ndio unaona wabunge wengi hata hao majaji wengi wanaenda kutubu dhambi zao kwa Ruto. Ukishasema tu tamu, wewe unasamehewa makosa yako yote ile ushafanya, hata kama ushafanya corruption. Na ndio unaona hawa majaji wanaogopa hivi my friend. Muniambie wa Kenya 2027 kutaenda aje? Ebola hata saa hii bado manyumba zinajengwa. Hiyo ni ya maana zaidi. Na nyinyi majaji mlisimamisha, mumechukulia hii serikali hatua gani? Mbona nyinyi msikie serikali nayo serikali itaki kumsikia? Hii kesi sasa hivyo mumekesi ndio hivyo kutakuwa na hivyo ndio kutaenda. Mbona hiyo ya Ebola hata nyinyi msiende mpaka msimamishe kabisa, ama mseme hata iwe liwalo, lakini mtatupata. Sasa ndio mmetuchokoza, mmechokoza Central kabisa my friend. Sasa watu wamejam kujam, watu wamejam kujam my friend. Enda Central saa hii wote wanalia wakisema one term, one term, haki ya Mungu. Mpaka wale walikuwa wanasema two term, sasa wanasema one term. Juu ameona iko kitu fulani itazaliwa 2027, na hiyo ndio tutanyonyesha. Na ni one term, one term. Kenya kwa ukweli yenyewe, unaona hii kesi my friend iko pande ya milimani hii ya Riggy G. Hiyo kesi my friend ilikuwa imeendelea mzuri sana. Ilikuwa imeendelea mzuri tena zaidi. Juu kwa kweli ama advocate wa Gitungati walikuwa wamekimbizana na hiyo mambo mzuri tena zaidi. Lakini ikakuwa juu sasa wabunge wote ikabidi mpaka Itumbi akawaita wapi? Akawaita KICC. Sasa walikuwa naonea hiyo mambo wapi? Kwa TV. Sasa lakini wakaona huyu mtu my friend, hii noma ni kama itamuachilia. Hii noma my friend ni kama itawachilia Gitungati. My friend, sikakuwa hawa watu wakadungia nani? Wakadungia Ruto. Wakamwambia, Ruto my friend. Hii noma my friend, tumekimbizwa my friend, hii noma. Hii noma Gitungati anawachiliwa. Na huyu mtu akiwachiliwa na hii noma ni hatari kwa usalama my friend. Itakuwa ni noma tena zaidi. Juu yeye anasema alipwe, apewe ma escort, afanywe nini my friend.
Sasa haraka haraka Ruto akawaambia na bado hawajaenda nini, hawajaenda lunch. Itumbi akawaambia bado hawajaenda lunch. Itumbi akaambiwa wakienda lunch my friend ni flash nikupigie nikuoneshe. Sasa ndio majaji ikakuwa nini? Ikakuwa wameenda lunch. Sasa ndio Itumbi akaflash Ruto. Ruto na yeye akapigia hao majaji akawaambia, msikize nyinyi, mimi ndio commander in chief hii Kenya, mujaribu tu kidogo my friend, muachilie huyo mtu muone, mujaribu kidogo. Na hii kesi my friend ilikuwa saa 9 iwe kila kitu imemalizwa, lakini Ruto akawaambia, majaji wakamwambia sasa mkubwa, tutafanya aje? Ikakuwa kwa nini mnasema hivyo? Majaji wakamwambia hapa nje kumejaa watu na watu wameleta shida tena zaidi my friend, itakuwa ni noma, eh? Si ndio Ruto akawaambia nyinyi fanyeni aje, hii kesi ipelekeni kabisa mpaka kitu saa 4 saa 3 ya usiku, ndio sasa mfanye nini? Ndio sasa mtoe judgment yenu. Na huyo mtu my friend, msimalize hiyo kesi, mumwambie hakuna kulipwa, atalipwa, eh? Na alinspichio kwa njia ya halali my friend. Na hao watu wanapiga piga makelele hapo nje, hiyo masaa hawatakuwa juu nitatuma flying squad ingine kali tena zaidi, wakuje wafurugwe wote, eh? Majaji sasa ndio unaona my friend, hii kesi wanaipeleka polepole hivi, ndio wao watu wako nje wakufe hope. So hii kesi wa Kenya msizani itawachilia Gitungati. Juu naona hii game vile wanacheza, wanacheza game kali tena zaidi, wanacheza game kali sana my friend. Juu wanaona huyu mtu kidogo tu akitemwa, hii kesi ikikwisha, hata Ruto na Kindiki na kina Murkomen watakuwa hatarini my friend, eh? Lakini wamwachilie, wakose kumwachilia, Gitungati hatumuachi. Akisema right tutaenda right sisi wote, akisema left tutaenda left sisi wote my friend, tutamfuata mahali atatupeleka. Hata wasipomwachilia my friend, hata sasa ndio kutawaka moto zaidi. Juli atatuambia ni huyu, itakuwa ni huyu, na bado akimwachilia aseme ni yeye, itakuwa ni yeye my friend, na hapo hatutoki one term. Lakini nyinyi majaji tunawamulika hivi, tunawamulika hivi ni kuru. Sasa kwa ukweli mumeona mambo ya Riggy G, mambo ya Riggy G mumeiona, na hivyo imehappen, ndio ilikuwa ihappen. Juu majaji walikuwa wameongeleshwa na Ruto na wakahaishwa sana, na wakaambiwa mtaenda mkiendaga hii kesi mkikata vibaya na mjaribu, na hivyo hivyo my friend ndio wamefanya. Na ndio nawaambia Wakenya, hawa majaji msiwaamini kwa jambo lolote. Hawa majaji ni kitu bure my friend. Hawa majaji wote wako pande ya Ruto, lakini unasikia hii ya Ebola, hii ya Ebola majaji walisimamisha, na bado serikali inafanya hivyo. Hii ya Riggy G mumekata vile mumekata,